Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Norbypol TV, na leo nimekuletea mada moja inayosema njia 5 za kutambua kipaji chako. Njia 5 za kutambua kipaji chako. Najua kila mtu ana kipaji, hakuna mtu ambaye hana kipaji. Sema sasa tunavijuaje kwamba hiki ni kipaji chetu? Na vipaji vingi huwa vinajificha. Sawa, sasa ni muda sasa wa kujua kipaji changu ni kipi na kuweza kukiendeleza. Sasa leo nimekuletea njia 5 ambazo zitakusaidia sana kutambua kipaji chako. Lakini ukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza, basi gusa button subscribe hapo chini na alama ya kengele inayojitokeza ili kuweza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Bila kupoteza wakati, tuanze mada yetu. Njia 5 za kutambua kipaji chako. Njia ya kwanza ambayo itakusaidia sana kutambua kipaji chako, waulize watu. Na watu hawa ni wale watu ambao wanakutambua wewe vizuri sana toka udogoni. Yaani inawezekana ni familia yako au ni marafiki ambao umecheza nao toka utotoni mpaka ukubwani. Wanakujua A to Z. Hawa watu unaweza ukawauliza kwamba ukiwa utotoni ulikuwa unapenda vitu gani hasa? Ulikuwa unapendelea kucheza michezo gani au ulikuwa unafanya vitu gani hasa? Watakwambia kwamba ulikuwa unapenda vitu fulani. Vile vitu ambavyo ulikuwa unapenda utotoni, jaribu kwa sasa ukubwani. Kama ulikuwa unapenda sana mpira kucheza, kama ulikuwa unapenda basket sana, au ulikuwa unapenda kuchezea gitaa, whatever the case watakavyokuambia, vijaribu ukubwani. Na ukiona kwamba unavyojaribu ukubwani vinakupa feeling fulani, yani unajihisi kwamba yes, nafanya kitu fulani. Hiko ni kipaji chako. Mara nyingi vipaji vinakuwaga utotoni tunavifanya, lakini baadaye tunavipotezea kutokana na majukumu ya hapa na pale. Lakini kipaji unaweza ukakitoa utotoni na ukaja ukakiendeleza ukubwani. Inawezekana, kipaji huwa hakipotei, unakuwa nacho tu. Kwa hii ni njia ya kwanza ya kutambua kipaji chako. Na njia ya pili, gundua kipi ni rahisi. Unaweza ukawa unafanya jambo fulani na kundi la watu wanafanya jambo hilo hilo, lakini wewe ukiwa unafanya kwa urahisi sana, tena unafanya una enjoy kabisa. Ila wengine jambo hilo hilo ambalo wanalifanya kwa ugumu sana na kwa shida sana. Yaani mpaka wanashindwa sometimes kulifanya lile jambo. Lakini wewe unaliona ni jambo rahisi sana na jepesi sana kwako. Hiko ni kipaji chako. Unachotakiwa kukifanya ni kukiendeleza kipaji chako. Kufanya chochote kwako ni rahisi. Yaani unakifanya kitu kuwa rahisi tu, ila wengine jambo lile lile wanalifanya kuwa gumu. Basi hiko ni kipaji chako. Inaonekana kabisa hata kwenye masuala ya elimu kwamba kuna watu kusoma kwao wana enjoy sana, ni rahisi kusoma kwao. Ila kuna wengine kusoma kwao ni shida, yaani ni unampa ugumu, yaani mimi nisome? Hapana, siwezi. Kwao anashindwa kabisa. Lakini kuna mwingine yeye kusoma anachukulia ni jambo jepesi sana na jambo rahisi sana, na anaamini atafika sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hiko ni kipaji chako. Kusoma napo ni kipaji. Maana kuna watu ambao kusoma kwao yani ni hapana kabisa. Kwa hiyo ni njia ya tatu, ni njia ya pili ya kugundua kipaji chako. Na njia ya tatu, wasikilize wengine wanakwambia nini. Unajua kuna maoni sometimes uko na marafiki zako wanakwambia kabisa kwamba mwanangu una kipaji cha mpira, una kipaji cha kuimba wewe, au una kipaji cha kucheza gitaa. Kwa hayo ni maoni kutoka kwa watu wengine, yasikilize alafu yafanyie kazi. Mtu anapokuambia kwamba una kipaji cha kitu fulani, usipuuzie, msikilize alafu kifanyie kazi. Kwa nini ananiambia nina kipaji hiki? Maana yake ameona kitu fulani, ameona talent fulani juu yangu. Kwa unapopata mawazo kama hayo kwa watu, yasikilize na uyafanyie kazi, kwa sababu ndicho kipaji chako. Na njia ya nne ya kugundua au kutambua kipaji chako ni unachofurahia zaidi. Kuna kitu ambacho unakifanya mara nyingi, unafanya huku unafurahi. Yaani unafanya jambo huku unafurahia unachokifanya. Hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa sana au njia kubwa sana ya kutambua kipaji chako. Yaani unafanya jambo huku unafurahia. Sio unafanya jambo lakini moyo haupendi wala haufurahii unachokifanya. Ila kuna kitu ambacho unachokifanya unafanya huku kufurahia. Kwa mfano tuchukulie mfano wa mchezaji mkubwa tu duniani, labda wa mpira tuseme. Yaani kucheza mpira kwake kwanza ana enjoy. Mbali na kazi unaifanya ile kama ni mpira, lakini kucheza tu mpira kwake ana enjoy, ujue hiko ni kipaji chake. Ila kama unafanya jambo Alafu ufurahii unachokifanya, hiko sio kipaji chako, umeforce kitu. Ila kama unacheza mpira alafu unafurahia kucheza kule mpira, basi hiko ni kipaji chako na kiendeleze kipaji chako. Hiyo ni njia ya nne ya kutambua kipaji chako. Na njia ya mwisho na ya tano, jisikie huru kwa mabadiliko. Watu wengi tunashindwa kujisikia huru kubadilika. Yaani anaweza akawa mkubwa sasa, uko umeshakuwa mkubwa sasa, kuna kitu kinakuja kichwani mwako au kinakuja mwilini mwako kwamba unataka ucheze mpira. Yaani unapenda, umetokea tu unapenda kucheza mpira sasa. Lakini mwanzoni, ukikumbuka mwanzoni utotoni huko, ulikuwa hauna kabisa ile hali ya kucheza mpira. Unasema hapana, hiki sio kipaji changu. Afu mimi na mpira wapi na wapi? Hapana. Hiyo ni hali ya mabadiliko. Inawezekana ndio kipaji chako kinaanza kuibuka sasa cha kucheza mpira. Cheza, jisikie huru kwa mabadiliko. Yaani ukijisikia kubadilika kwamba mbona sasa hivi najisikia sana kupiga gitaa, go on, endelea kupiga gitaa. Inawezekana ni kipaji chako kinajifumbua ukubwani. Kwa hiyo usijisikie kujibana, Jisikie huru kwa mabadiliko yote yanayojitokeza. Kama unajisikia kucheza mpira ukiwa mkubwa, cheza mpira. Inawezekana ndio kipaji chako kilipo. Kwa hizi ni njia tano ambazo zitakusaidia sana kutambua kipaji chako. Ni kuombe na wewe kama una comment hapo chini useme wewe unatumia njia gani kutambua kipaji chako. Usisahau kulike video hii. Asante.